Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante. Yes bwana, karibu sana tuweze kukuangazia na kukupa zile update zote ambazo zimeweza kutufikia hapa katika chumba cha habari, na taarifa ambayo imeweza kutufikia muda hivi sasa ni taarifa ambayo inahusu kuweza kufukuzwa ama sio kufutwa kazi aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Vieira mara baada ya kuweza kuruhusu na kuweza kupokea kipigo cha goli 5-0 kutokea pale katika kikosi cha Yanga Afrika. Na taarifa hii imeweza kuandikwa, lakini pia imeweza kutolewa na wekundu wa Msimbazi Simba ikisema taarifa kwa umma. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imeweza kufikia makubaliano ya pande zote mbili kuweza kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Robertinho Oliveira. Na vile vile tumeweza kufika makubaliano ya kuweza kusitisha mkataba na kocha wa viungo Hetemana Kimana, na pia uongozi unaweza kuwatakia na kuwashukuru makocha pamoja na mchango wao ambao waliweza kutoa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wanawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi hichi cha mpito, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Daniel Kanena akisaidiwa na Suleiman Matola, na tayari mchakato wa kuweza kutafuta kocha mpya umeweza kuanza na unatarajiwa kuweza kukamilika hivi punde. Hiyo ni taarifa ambayo imeweza kutolewa katika kurasa rasmi za wekundu wa Msimbazi Simba. Ni taarifa ambayo imeacha simanzi, lakini pia wengi wapenzi na mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wakipiga kelele sana katika mitandao mingi ya kijamii kuweza kusema kocha wao aweze kutoka au kocha wao hawajaweza kumwelewa kutokana na performance ya kikosi, lakini pia baadhi ya maamuzi ambayo yamekuwa yakiendelea katika kikosi hicho. Na rasmi leo hii uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba umeweza kutoa hiyo taarifa ya kuweza kuachana na aliyekuwa kocha mkuu, namzungumzia Mr Objective. Na katika upande wa comment section kuna watu mbalimbali ambao wameweza kuchangia, lakini pia wameweza kutoa maoni yao, wakiwemo wachambuzi wakubwa, lakini pia wakiwemo baadhi ya mashabiki na wapenzi wa soka kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na cha ajabu zaidi au cha kushitukiza, mapenzi ya wanasimba bado yapo kwa kocha Juma Mgunda, lakini pia kwa sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kitakuwa chini ya kocha Daniel Cadena pamoja na Suleiman Matola. Bado Juma Mgunda hajaweza kukabidhiwa timu kama ambavyo wengi wana Msimbazi wanatamani kuweza kumwona Robertinho mara baada ya kuweza kuondoka, walitamani kuweza kuona huyu kocha Juma Ramadhan Mgunda aweze kushika mikoba ya hiyo timu. Na katika upande wa Instagram kuna mchambuzi ambaye anajulikana kama Juma Ayo, yeye aliweza kuposti hiyo taarifa kwa umma ambayo imeweza kutolewa na wekundu wa Msimbazi Simba, na baadaye akaweza kuandika maoni yake na akaweza kusomeka kama ilivyo. Wakati naandika tangu juzi, sikuwa nafurahia Robertinho afukuzwe, hapana, ila nimewahi kuwa kiongozi na ninajua namna ambavyo mpira wetu unakwenda. Waliokifanya Simba hapa ndio uongozi unapaswa kuwa very good. Ilikuwa ni lazima mtu awajibike kwa matokeo yale, alafu baada ya hapo mengine yatafuata. Nadhani nimeeleweka. Hayo ni maoni ya Juma Ayo ambaye ni mchambuzi lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya soka kutokea hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia huyu Farhan Kiham yeye aliweza kutoa maoni yake kupitia hiyo taarifa kwa umma ya wekundu wa Msimbazi Simba akisema mamlaka malaika mtoa roho siku ya mwisho atarudi kwa Mungu, na akamwambia tayari nimemaliza watu wote, hakuna aliyebaki duniani, wote nimeshawamaliza. Akamwambia rudi tena, hakikisha bado amesalia mmoja, atarudi duniani akagua kila sehemu, kisha atarudi na kuweza kusema hakuna aliyebaki. Basi ataambiwa mmoja aliyebaki ni wewe. Nipo zangu kuweza kuhakikisha kwamba natoa taarifa. Hajaweza kupendezwa, lakini pia kuweza kuunga hiyo hoja ya kuweza kufukuzwa kwa kocha Robertinho Vieira. Lakini pia bado kutaendelea kuangazia maoni ya baadhi ya wadau, lakini pia wapenzi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni Agi Simba ambaye yeye ni shabiki lakini pia mwanachama mkubwa wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Aliweza kucheka lakini pia akaposti hiyo taarifa kwa umma akiweza kusema da, sawa, kwa heri Robertinho, kila rahiri huku endako, kwangu wewe ni kocha bora, umekuwa mbuzi wa kafara, kuna siku Mungu yupo. Ameweza kumaliza Agi Simba ambaye ni shabiki lakini pia mwanachama wa kikosi cha Simba Sport Club. Lakini pia kuna Ricardo Momo ambaye tunajua huyu ni mzee wa ndani kabisa. Yeye aliweza kuposti hiyo taarifa kwa umma, mwisho wa siku akaweza kuandika ujumbe wake na akisema usipojua tatizo lako utajikuta unabadilisha mawigi alafu kichwa bado ni kile kile. Anaandika Ricardo Momo, usipojua tatizo lako utajikuta ukibadilisha mawigi alafu bado kichwa ni kile kile. Habari muipendayo wanasimba aliweza kumaliza kwa kuweza kuandika hiyo taarifa Juma ayo. Lakini pia katika ukurasa wa Anwar Binde yeye aliweza kuandika na kuweza kuposti hiyo taarifa kwa umma, kaandika bye bye Mr Objective, soka la Tanzania litakumisi daima. Na tupite katika ukurasa wa Farasi wa Vita, mtangazaji wa EFM yeye aliweza kuandika na kuweza kuposti picha ya kocha Robertinho Vieira Mr Objective, na akaweza kuandika hatimaye maamuzi yanakaribia kufanyika sasa, ndiyo timu kubwa inatakiwa kuweza kufanyika. Akaweza kuandika Simba wameweza kuchukua maamuzi makubwa, lakini pia akaweza kupongeza uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia taarifa kutoka kwa George Job ambaye ni mchambuzi lakini pia mwanahabari wa habari za michezo na burudani aliweza kuandika taarifa rasmi kutoka kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Robertinho ameweza kuondoka, lakini bado kuna kitu cha kuweza kukirekebisha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Maoni ni mengi, lakini pia huyu ni Musa Mwakisu ambaye ni mchambuzi lakini pia mwana michezo mkubwa pale kutokea katika kituo cha redio Safi FM aliweza kuandika hiyo taarifa kwa umma. Mwisho wa siku akaweza kuandika Robertinho afurahishwa Simba Sport Club, lakini pia akasema bado tatizo sio kocha, kuna tatizo la kuweza kusolve ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Maoni mengi, lakini pia tuweze kuziangazia baadhi ya comment section kunako ukurasa rasmi wa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya hiyo taarifa kuweza kutoka. Nini ambapo mashabiki wanazungumza, lakini pia nini ambacho wanachama wameweza kutoa hizo taarifa kuweza kutokana na hiyo taarifa ambayo imeweza kuandikwa. Na kuna mtu ambaye anasema tunafeli sana kocha kweli kapoteza mechi moja ndio aweze kuonekana hafai, anaandika huyo mdau wa soka. Lakini pia kuna baadhi ya mtu ambaye anasema nyie, nilijua tu lazima mpite naye, mmeweza kutafuta mbuzi wa kafara, lakini bado Robertinho alikuwa ni kocha bora. Lakini pia kuna mwingine ambaye ameweza kutoa maoni yake akisema Matola ni sawa na